Bismillahir Rahmanir Rahim. Hijabu kwa mwanamke.
Kwa jina lake Muumba na Mhimidi Jalia, Mola wangu na muomba wepesi kunipatia. Yeye Mola katuumba waume na wake pia, kwa nyingi zako neema na kushukuru Rabuka.
Neema zake ni nyingi, ni ngumu hisabu yake. Tumeneemeka wengi waume na wanawake, ametupatia vingi, himidi zote ni zake. Kumshukuru Manani, kufata sheria yake.
Katuwekea sheria waumini tuifate, mavazi katupangia na mapambo kama pete. Hili somo zingatia, faida zisikupite. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Sikiliza lengo langu wewe mtoto wa kike, walijua toka tangu ni ili ukumbushike. Usijali hali yangu, tazama ukweli wake. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Vaa jalbabu lako lipitalo miguuni, tazama heshima yako utapotoka nyumbani. Amesema Mola wako, hilo lipo kitabuni. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Vaa kwanza juba lako lifikalo magotini, na pia khimari yako ufunike na usoni, na pia izari yako ishuke hadi nyayoni. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Sifa ya niqabu yako sikiliza kwa makini, ilifiche jicho lako kwa niqabu si mawani, na pia kifua chako kifunike kwa makini. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Jicho lisionekane kuliacha uwazini, uwazi huo ushone unaonyesha kiini. Mola wetu wakuone wewe kwake muumini. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Na sifa ya jilbabu ni vazi lililo kamili, ni lisilo kupatabu na lisilo bana mwili, linaficha na kaabu, yani zile kongo mbili. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Ardhini linashuka ni chini ya kongo mbili, shibiri ya buruzika na dhirani ya siri, hapo ikipunguzika hakika siyo kamili. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Ardhini linashuka ni chini ya kongo mbili, shibiri ya buruzika na dhirani ya siri, hapo likipunguzika hakika siyo kamili. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Sifa ya khimari yako iliyotoka kichwani, ivuke magoti yako bora ikifika chini, usitiri mwili wako uwe mwema muumini. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Watu wanaoeleza shubuha ilo mahiri, wanataka kupoteza, hilo ni jambo hatari. Ewe dada sikiliza, wasije wakakughuri. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Wanasema wako uso waweza kuufunua, yafaa pia mguso viganja kuachilia. Nitaanza na uso shubuha kuitengua. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Mtume ameeleza kauli yenye kugusa, wanaume kuburuza, hakika hilo ni kosa. Allah wanamchukiza pia hato watakasa. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Allah hatowatizama na adhabu watapata. Mwanamke akasema nguo zetu zinapita, ardhini zinakoma, yani huwezi kukata. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Akasema buruzeni shibiri hata ziraa, visigino vificheni musije pata balaa. Hivyo kasema amini na huwezi kukataa. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Yakiwa mambo ni hayo, vipi waonyeshe uso? Yani wafiche unyayo, waache wazi mguso. Kinachopendwa na moyo si mkono bali uso. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Jamani, hebu semeni kitu gani ni kizuri? Wanachopenda mameni na wanakuwa mahiri, wanatazama nyayoni au uso ni mzuri. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Na ama viganja pia Allah ameelezea, akiwa ajinabia jilbabi la enea, hata kwenye swala pia, kwenye hija waondoa. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Usipake manukato utapotoka nyumbani, utauingia moto kwa hakika unazini, utayapata majuto pale usipoamini. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Ulifiche lako pambo utalopamba mwilini, uhifadhi lako umbo usiwe kama muhuni, tengeneza lako jambo utaingia peponi. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Usichezeshe viungo ukipita masokoni, usiende kwa malingo watu watakutamani, uifiche yako shingo na eleni na vipini. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Jilbabu za urembo hazifai hasilani, na niqabu za mapambo madada hebu acheni, huko ndiko kwenda kombo, hiyo njia ya shetani. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Mavazi yenye malembo vaa ukiwa nyumbani, umuoneshe mapambo mume wako wa ndoani, alione lako umbo anaridhi kama nani. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Ikaze sauti yako, yani usiilegezo, hata maharimu wako usijepata tatizo, usiunge nywele zako na kupa hilo imizo. Mwanamke wewe pambo, uturiza ni nyumbani.
Allah amewalaani wale wanajichubua na wanaweka mwilini na tatuu wanatia, Mwili wako uthamini, upambe kwa kisheria. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Tembea kwa taratibu, mwili usidhihirike, utakuwa mahabubu ulosafi mwanamke. Utembee kama bubu, sauti isisikike. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Viatu usivigonge na njuga za miguuni, vishawishi uvipinge na hasa kwenda saluni, na kwa hilo usipinge, utakuwa uriani. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Usitoke peke yako na hilo na kuhusia, toka naye mume wako na kaka na baba pia, toka na harimu wako usije kuangamia. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Mgeni akikujia sema naye kiwandani, na yako sauti pia komaza na iwe chini. Dada ukipuuzia mwisho wako ni motoni. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Na kukiwa kuna ndoa au ni siku ya Idi, dufu mkiziandaa pigeni si ukaidi. Hizo dufu nawaambia ni shetani maturudi. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Umtii mume wako na wewe ni lake pambo, hiyo ni amana yako, acha yako majigambo. Lengo la kuumbwa kwako uwe kwake ni urembo. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Umtii mume wako na wewe ni lake pambo, hiyo ni amana yako, acha yako majigambo. Lengo la kuumbwa kwako uwe kwake ni urembo. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Ni usia dada yangu, hifadhi ulimi wako, hata kama lika langu matusi yawe ni mwiko, yani uwache majungu, umbea, usengenyako. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Na ubadilishe njia utapopita njiani, akiwa ajinabia na ujifiche pembeni, sio unasalimia, sio sawa hasilani. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Uziswali swala zako na ufunge Ramadhani, umtii mume wako na jiweke hifadhini, atakupa Mola wako pepo hilo uliani. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Sikiliza hili jambo na liweke hakirini. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani, usivume kwenye jimbo maarufu mitaani. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Sikiliza hili jambo na liweke akilini. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani, usivume kwenye jimbo maarufu mitaani. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Chukua idhini yako utapotoka nyumbani, chukua kwa mume wako, mume wako wa ndoani, na iwe ridhika yako kitachofika uani. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Nimezungumza mengi dada, hebu utosheke, na nimeacha mengi, huu ni uchache wake. Nimeingia kingi, kalamu ngoja niweke. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Nadhani umeshajua hukumu ya kisheria, kilichobaki ni taa, kumcha Mola Jalia. Ukiwa utakataa, mimi dhima nimetoa. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Namshukuru Kahari, ukingoni kujafika, ni Abu Haidari Mwera ninakotoka, kalamu imeshakiri na chini inadondoka. Mwanamke wewe pambo, utuliza ni nyumbani.
Tamma bihamdillahi azza wa jalla walhamdulillahi rabbil alamin.